Bunge, Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Dr. Aggrey Mlimuka, Mwenyekiti wa Tume ya Ushindani, ndugu makamishna wa Tume ya Ushindani, mzee wangu Fadhili Manongi na Jenard Bahati, wafanyakazi wenzangu wa FCC, ndugu waandishi wa habari na sote tuliopo, heri ya mwaka mpya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, kazi yangu ni kueleza tu, kutoa taarifa fupi kwako kuhusu shughuli za FCC na maelezo ya zaidi ya ukaribisho na baadaye kukukaribisha uzungumze nasi yatafanywa na mwenyekiti wa tume. Kwa hiyo labda nianze tu kukueleza kwa kifupi kwa sababu tayari najua unafahamu, ni kwamba tume yetu ilianzishwa mwaka 2003 ikiwa na kazi ya kuchajiisha ushindani na kuhakikisha kwamba mlaji analindwa dhidi ya mienendo kandamizi na hadaifu katika soko. Na katika kutekeleza hivyo tunatumia sheria mbili. Tunatumia sheria hiyo ya ushindani namba 8 ya mwaka 2013, lakini tunatumia pia sheria ya alama za bidhaa Merchandise Marks Act ya mwaka 63 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bidhaa bandia haziingizwi, hazitengenezwi na wala hazisambazwi katika nchi yetu. Sheria zote hizi mbili ziko katika hatua mbalimbali za marekebisho ili zifanane na hali ya sasa, na hii utakutana nayo katika bunge lijalo kwa sababu tuna marekebisho ya sheria ile ya ushindani, lakini pia Merchandise Marks Act nayo tunaishughulikia ya bidhaa bandia, na pia kuna hatua za kukamilisha kuundwa kwa sheria ya Trade Remedies Act. Hizi zote zitakuwa zinasimamiwa na tume yetu katika utendaji wake. Lakini katika kutekeleza majukumu yetu tumekuwa tunaongozwa na mpango kazi, mpango mkakati wa miaka 5 ambao ulianza mwaka jana na utatupeleka mpaka mwaka 2025-26, na tumepanga katika mpango wetu wa mwaka huu ambaye ni sehemu ya huo mpango kazi kuhakikisha yale majukumu yote ya kisheria tuliyopewa kama FCC tunayatekeleza vizuri. Kwa katika bidhaa au huduma zisizokidhi matarajio yao wanakuja kwetu. Katika kipindi cha Julai hadi Desemba tumepata malalamiko 17 kutoka kwa watumiaji wa bidhaa au huduma wakisema hazikukidhi matarajio yao. Sasa malalamiko 11 kati ya hayo yalitokana na bidhaa na malalamiko 6 yalitokana na kuwepo vipengele kandamizi katika mikataba iliyoandaliwa upande mmoja na ambayo ilikuwa haijasajiliwa na tume. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, ningeomba ipokee hiyo kama ndiyo taarifa ya utendaji wa miezi 6 na kwamba tunaendelea kama ambavyo kanuni zetu zinatutaka ili tuweze kufika na kukidhi matarajio ya Watanzania kuhusu taasisi yao ya FCC. Baada ya kusema hayo, naomba ikupendeze ni muombe sasa mwenyekiti wa tume aweze kusema machache.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa niaba ya makamishna, management na watumishi wa Tume ya Ushindani, ningependa kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kutenga muda wako licha ya shughuli nyingi umeweza kututembelea FCC na hivyo kupata fursa ya kuelewa uelewa wako katika masuala ya shughuli za FCC. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kupitia kwako kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipa nafasi ya kuhudumu FCC katika nafasi ya mwenyekiti wa tume. Singependa kuwa na maelezo marefu baada ya maelezo haya mafupi. Kwa heshima na taadhima, ningeomba kukaribisha sasa uweze kuzungumza na wana FCC.
Na mimi nianze kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, Na mimi kwa sababu wengine wanaweza kuwa wananisikia tu lakini hawafahamu vizuri, nijitambulishe. Nimekuwa na ninyi muda mrefu lakini wengine ni wapya na wengine tunafahamiana. Naitwa Exaud Silaoneka Kigahe, ni mbunge wa jimbo la Mufindi Kaskazini, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alinipa nafasi kumsaidia katika serikali yake katika Wizara ya Viwanda na Biashara kama naibu waziri. Na moja ya majukumu yangu ni kusimamia tume hii ili iweze kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nimekuja kuongea na ninyi nikiwa na majukumu hayo ambayo tumegawana na Mheshimiwa Waziri kwamba na mimi nisimamie sehemu hii ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa ndugu zangu, nataka kusema haya kwa sababu wengine wanaweza kufikiri labda nimekuja kutembea. Hapana, nina wajibu wa kusimamia kuhakikisha tume hii inafanya kazi zake vizuri. Lakini kikubwa ni wapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya, na pia pongezi kwa kupata jengo hili jipya ambalo naamini mtafanya kazi vizuri tofauti mlivyokuwa mnajibanabana pale kwa kupanga. Kwa serikali naamini imechukua umuhimu huo kwamba ili muweze kuhudumia Watanzania kwa vizuri zaidi, basi angalau muwe na hili jengo zuri ambalo lina nafasi ya kutosha kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Tuna mambo mengi sana katika nchi yetu ambayo yanasimamiwa na ninyi kuhakikisha tunafikia azma ya uchumi wa viwanda. Moja kama ambavyo ulivyosema na kubwa sana ni kudhibiti wa bidhaa bandia. Sasa hili tumekuwa tukiliimba na kuna wakati mwingine mpaka Watanzania wanasema tume ya ushindani hawafanyi kazi kwa sababu bidhaa bandia na feki zipo tu. Ukienda huko madukani na mtaani zipo nyingi tu. Ni sahihi, lazima ziwepo kwa sababu wapo ambao hawana nia njema na wataendelea, na ndio maana sisi tupo ili tuweze kuwadhibiti. Lakini ili sasa tuweze kufanya vizuri, kama mkurugenzi alivyosema, mheshimiwa mwenyekiti, lazima tujiimarishe. Kwanza tupate watumishi wa kutosha. Hilo ni hoja mzuri sana na ni lazima tulifanyie kazi. Na mimi niko kwa ajili yenu, tutashirikiana mkurugenzi, mwenyekiti, tupate watumishi wa kutosha. Lakini pili sasa hilo litapelekea tuweze sasa kufungua hizi ofisi zetu za kanda karibu zote. Tumesema tunaenda huko Arusha, tunaenda Mwanza, lakini kuna Mbeya na wenzetu wa kusini na maeneo mengine hasa ya mwambao ambako huku ndio kuna njia za panya nyingi. Kwa lazima tuhakikishe tunaanza kuzi earmark. Na moja ambalo napenda kutoa rai ni kuona namna gani sasa tuwe karibu sana na wenzetu kama ni wa mikoa, maafisa biashara na viongozi wengine na halmashauri ambako ni mipakani, tuanze kushirikiana nao. Kingine ambacho nashukuru kwamba sasa kama ulivyosema tuende kupitia sheria yetu ihuishwe au kurekebisha ili iweze mwenyekiti umeingia, ili iweze kuwa na meno zaidi. Na sisi kama viongozi wenu kwa niaba ya waziri niwahakikishieni tunataka na tutashawishi wabunge ili waelewe marekebisho hayo ambayo tunayafanya kwamba ni kwa nia njema ya maendeleo ya nchi. Lakini kikubwa ambacho pia tunatakiwa sasa sisi kama watumishi wa umma, nimewaambia na taasisi zingine, sisi tunaohudumia wateja, tunaenda kudili na wateja, tuna changamoto kubwa sana ya kushawishiwa, temptation, na hasa kwa wale wachache ambao hatuna maadili. Najua bado naendelea kufanya kazi na ninyi, naendelea kufuatilia. Kuna wachache nilipopita kwenye taasisi zingine huko tumeshapata matatizo ya wachache wanaopenda kutumia nafasi ya kukutana na mteja kuwa na vitendo viovu ikiwemo rushwa na mambo mengine. Naomba sana sana mwenyekiti wangu na mimi niseme hili, na kwingine nimeshawaambia, mimi sitakuwa pamoja na yule ambaye atakuwa si mwadilifu akacollude au akashirikiana na wafanyabiashara katika namna yoyote ile kuhujumu majukumu ya tume hii, lakini kuhujumu nia njema ya serikali ya awamu ya sita Ya kuwezesha mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara na ushindani. Kwa sababu wengine wanatumia nafasi hiyo kwamba atachukua rushwa, sababu rais amesema bado wawekezaji waje waje waje. Sasa na sisi tunapita humo kujinufaisha. Na hili kwa kweli mimi sitakuwa pamoja na yeyote ambaye atatumia nafasi yake kuwa mtovu wa nidhamu kwa kuwa labda tu ametaka kufaidika. Sisi wote tumekubali kuwa watumishi. Kwa hiyo tukubaliane, turidhike na kama ni mishahara na vyote ambavyo tumepata katika utumishi wetu.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.